Bana, hii ni smartphone mpya kutoka Samsung. Hapa namzungumzia mnyama mwenyewe au the beast, yani Samsung Galaxy S22 Ultra. Ya, na ilitangazwa na Samsung hivi juzi kati pamoja na hii simu ya Galaxy S22 na S22 Plus. Nishazitengenezea video hizi simu, unaweza ukaicheki, link itakuwa kwenye description. Sasa hii ni video ya mtazamo wangu wa kwanza kuhusiana na hii simu ya Galaxy S22 Ultra. Tutacheki design ya hii simu pamoja na specs zake. Sasa nakuomba unipe dakika 5 tu ili niweze kuelezea hii simu jinsi ilivyo na jinsi ilivyobadilika. Sasa hivi unajua imepita miaka miwili hatujaona simu mpya ya Galaxy Note sokoni. Yaani toka Note 20, ila tulikuwa tunaona mdogo mdogo Samsung wakiua hizi simu za Note. Kwanza waliweza kufanya S21 support S Pen ambayo ni feature exclusive sana kwenye hizi smartphones za Note, lakini kulikuwa hakuna sehemu ya kuichomeka. Sasa juzi walimaliza ubishi kabisa kwa kutangaza simu ambao ina design ya Note lakini inaitwa S22 Ultra. Yeah, tunaongea kuhusu breaking the rules, au sio? Tunajua brand ya S ilikuwa ina focus kukupa performance kubwa na specs zake zilikuwa ni kubwa, lakini simu za Note zilikuwa zina focus sana kwenye kuboost productivity au kuongeza ufanisi wako wa kazi, ndio maana zilikuwa zinakuja na S Pen. Lakini inaonekana kuwa Samsung wameweza kupata njia saa moja ya kuifanya hii simu kuwa pamoja, yani kuboost performance lakini pia kukupa specs kubwa. Yeah. Na hapa niseme tu wapenzi wa hizi simu za Galaxy Note series wamepiga bingo, lakini wapenzi wa design zile za S, yeah, hapa hawakubaliana na hichi kitu kabisa. Na mimi mwenyewe ni muumini wa hizi simu za S series na nilikuwa nazikubali toka zamani kwa sababu nilikuwa sipendi hizi simu ambazo screen yake imejipinda kidogo, yani zikiwa zina shape kama ya box. Material yake ni yale yale kama kwenye S21 Ultra mwaka jana. Frame yake imetengenezwa na aluminium, lakini vioo vyake sasa ni vya Gorilla Victus Plus ambavyo wanasema ni exclusive sana kwenye hii simu ya Samsung Galaxy S22 Ultra. Na hiki kioo kiko mbele na nyuma. Yeah, na hii simu bado ni IP68 na shape yake ni ile ile kama ya Galaxy Note ambayo tumeishazoea kuziona hizi simu za Galaxy Note, lakini tofauti yake ni kwamba hii simu sasa inaitwa S22 Ultra. Kama design yake ni ya Galaxy Note, sasa inamaanisha kuwa display yake na yenyewe imepinda ikiwa inaingia pale kwenye frame, yani display yake sasa imetengeneza curve. Na kamera zake hazina camera bump, ni lenzi tu ambazo zimechomoza kwa juu, hazina housing kama tulivyozoea kuziona kwenye hizi kamera za S21 Ultra ya mwaka jana. Na watu wanasema hizi kamera mpangilio wake umekaa kama herufi P. Ya, na itaonekana sana pale utakapokuwa umeweka cover. Unaona kabisa inavyojichora herufi P. Sasa hebu tucheki display. Ya, siku zote huwa tuna imani sana na hili kampuni la Samsung kwenye upande wa display. Huwa hawajawahi kuyumba kwenye upande wa display. Sasa hii simu display yake ni ya inchi 6.8, resolution yake ni 1440p. Sasa na hii display yote ni LTPO2. Kwa hiyo inamaanisha kuwa inaweza ikashusha refresh rate kuanzia 120 hadi 1. Hii itapunguza matumizi ya chaji kwa kiasi kikubwa sana. Sasa na hii display yake inaweza kutoa mwanga hadi 1700 nit. Hii ni amazing sana. Yaani kwa hiyo kwenye jua utaweza kuona vitu fresh sana. Lakini pia inakuja na algorithm mpya kabisa ya kubalance mwanga kulingana na mazingira uliopo. Zaidi kuboost mwanga pale utapokuwa kwenye mazingira ambayo yana mwanga mkali au kupunguza mwanga pale utapokuwa kwenye mazingira ambayo yana mwanga hafifu. Na selfie camera iko pale pale, sijaona kama wameriski kama kwenye Z Fold 3 ambao selfie yake ilikuwa inajificha, yani imefichwa na pixel chache kwenye kioo. Lakini hii naona ipo kawaida tu kama selfie za kawaida. Sasa hebu tuongee kuhusu S Pen au stylist. Okay, feature moja kubwa kwenye hizi simu za Galaxy Note no S22 Ultra itakuwa na sehemu ya kuchomeka S Pen. Tukumbuke S Pen hata kwenye Galaxy S21 Ultra ya mwaka jana ambayo ilikuwa ina support S Pen kulikuwa kuna sehemu ya kuichomeka. Sasa kwenye hii simu ya Galaxy S22 Ultra itakuwa na sehemu ya kuchomeka sasa, na itakuwa ni mkono wa kushoto kama hizi simu za Galaxy Note zilizokuwa hii S Pen ilipokuwa inakaa. Sasa na latency ya hii S Pen kwenye upande wa kuandika au kuchora imepunguzwa mara mbili kutoka 9 millisecond kwenye hizi simu za S21 ya mwaka jana, lakini sasa hivi sasa ni 2.8 millisecond. Pia kutakuwa kuna AI ambayo itakuwa inakusaidia sasa kutabiri pen yako itaelekea wapi pale utakapokuwa unachora. Sasa itafanya kuchora haraka haraka, lakini kukupa experience kama unaandika kwenye karatasi. Sasa hebu cheki kamera. Je, huku maelekezo yake yakoje? Zipo kamera 4, main camera ina megapixel 108, lakini pia kuna ultra wide ya na hizi 3 time telephoto ambazo zipo mbili na nyingine ni 10 time telephoto. Ya, mimi naona kwenye upande wa software ndo kuna mambo amazing sana. Kama kuna nano binning mode ili kupiga picha zenye resolution kubwa kwenye giza, yani nightography. Na pia wanatumia AI kuboresha saizi picha za portrait mode. Sasa full review inakuja, tutaongea kiundani zaidi kuhusiana na hii simu kwenye upande wa specification, lakini kwenye upande wa kupiga picha kali, ya ni amazing sana. Hakikisha umesubscribe ili kuicheki pale tu nitakapoidondosha. Sasa hebu tucheki specs zake haraka haraka. Kwanza inakuja na Snapdragon 8 Gen 1, Lakini kwenye nchi zingine ambazo sio Marekani itakuwa ni chip ya Exynos ambayo ni chip ambayo inatengenezwa na Samsung wenyewe, ambayo bado ni 4 nanometer. Lakini pia kuna version yenye RAM ya 8GB ikiwa na storage ya 128 GB, lakini pia zipo zingine ambazo zina 12 GB lakini za storage tofauti. Kuna moja ambayo ina storage ya 256 lakini nyingine ina 512 GB. Na kuna option hadi ya 1 terabyte. Sasa hii lazima mfuko wako uchanike kabisa. Inakuja na betri yenye 5000 milliampere. Ya iko vile vile kama mwaka jana. Hii naona hawajapunguza japokuwa wameweka S Pen lakini na mambo mengine, lakini naona betri bado iko vile vile. Sio kama kwenye Galaxy S22 na S22 Plus ambapo betri zake zimepunguzwa. Sasa hii ina support hadi speed ya kucharge hadi 45 watt charging. Kuonyesha kwamba inaweza ikatoka 0 hadi 50 kwa dakika 20 tu. Ni amazing sana. Sasa bei ya kuanzia kwenye hii simu ni dola 1199. Sasa bofya kushoto ili kucheki muonekano wa kwanza wa Samsung Galaxy S22 na S22 Plus. Jina yangu ni Jmax the 8G. Bye bye.